Amani za Rahmani, kudra zake Manani na ulinzi wake Qahari uwe juu yako mpendwa mtazamaji popote pale ulipo, na kuamkia kwa maamkizi ya watu wa peponi na Waislamu ulimwenguni. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Tukiendelea na vipindi vyetu vizuri kabisa, vipindi vya wanaotafuta nuru ya haki, na muomba Allah uwe ni wewe miongoni mwa hao ambao wanaotafuta nuru ya haki, na Allah mtukufu akutakabalia amali zako zote za mwezi mtukufu wa Ramadhani na zile ambazo utazifanya baada ya Ramadhani na kabla ya Ramadhani vile vile. Sema amin. Na leo tunaendelea na wageni wetu ambao wanakuja kutuzindua, kutuelimisha, kutoka katika giza kutuweka katika nuru biidhnillahi taala. Si mwingine mgeni wetu ni Sheikh wetu kipenzi chetu Sheikh Saud Al-Hashmi. Assalamu alaikum Sheikh Saud.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu tena.
Barakallahu fik.
Tubta wa taba mamshak wa tabawwa'ta min aljannati manzila.
Amin ya rabbil alamin.
Amin, amin.
Wa iyyakum.
Sheikh, bila shaka leo wakati tunarekodi kipindi hiki, ulimwengu unapitia janga ambalo ni janga kubwa kabisa, adhimu kabisa kwa kila aliyekuwa kidogo imani yake imedorora, lakini pia ni kitu ambacho kinapita kama upepo wa kila aliyekuwa imani yake ni madhubuti, uchamungu wake ni madhubuti. Lakini pia Sheikh Saud Al-Hashmi, kuna hao ambao wanashtakia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali wapo wengine ambao wanaokataa uwepo wake hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanasema kwamba kama mnadai kwamba Mola wenu Allah ambaye mnamwabudia yupo naye katika majina yake ni Ar-Rahman Ar-Rahim, kwa nini haondoi matatizo haya ambayo yanawakumba binadamu?
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi alkiram.
Allahumma salli.
Na kadhalika mimi napenda kuwaamkia ndugu zetu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi.
Hakika hilo swali tunalisikia mara nyingi kwa watu wanaotutembelea na wanaokuja kujadiliana nasi kuhusu imani yetu, na sio swali geni kabisa.
Naam. Ndio.
Kwanza katika akida yetu sisi Waislamu waumini, kwa tunajua Allah subhanahu wa ta'ala katuumba kwa sababu moja tu, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun.
Ndio. Liya'budun. Ibada. Naam.
Kwa hivyo sisi hapa ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mtihani wa hakika ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, sawa?
Ndio.
Na Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika lazima tusahihishe akida ya ndugu zetu Waislamu wengi ambayo wana saa ingine wanaweza wakapotea na upepo wa au mazingira yaliyokuwa sio Waislamu, ya kuwa wanaathirika kwa sababu wanataka kufanya imani billahi subhanahu wa ta'ala, imani yetu juu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kama vile sayansi ambayo lazima ujue sababu ya kila kitu, sawa?
Ndio. Ndio. Maana wakaathirika. Naam. Naam, naam, yani naam.
Na hilo ni kosa kubwa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala haulizwi kwa nini.
Naam, naam. La yusal, naam.
Kwanza haulizwi kwa nini, anafanya anayotaka.
Ndio. Naam.
Sisi imani yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala mwana hikma, na hikma yake haina mfano, na mwana rehma, rehma yake haina mfano, na mwana uwezo, uwezo wake hauna mfano.
Kabisa. Ndio. Ndio. Hauna mfano. Naam. Jalla jalaluhu.
Kwa Kiarabu tunasema hikmatun mutlaqa, qudratun mutlaqa, ilmun mutlaq.
Allahu akbar.
Hiyo ndio imani yetu, na kupitia mtihani ndio ibada, kwa sababu zawadi aliyotufichia ni kubwa sana.
Jalla jalaluhu. Naam.
Pepo, uingie peponi.
Naam.
Hautaingia peponi kwa ulezi,
Naam.
kwa uvivu.
Ndio, ndio.
Hautaingia peponi kwa uvivu, lazima ufanyiwe mtihani.
Bila shaka. Naam.
Na Allah subhanahu wa ta'ala katubainishia katika aya namba 2, aya ya pili katika Surat Tabaraka au Surat Al-Mulk, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Naam. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo kwanza sisi tunajua kwa kuwa waumini tutapitia mtihani.
Naam. Bila shaka.
Am hasibtum an tadkhulu aljanna, am hasibtum, je, mmefikiria mtaingia peponi?
Hivi hivi tu.
Walamma
Naam, naam.
ya'tikum
Mathalu alladhina khalu min qablikum.
mathalu alladhina khalu min qablikum massathum
Naam. Massatuhum alba'sa wadh-dharra. Naam.
wazulzilu.
Naam. Hatta naam.
Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kaiwacha ni sunna.
Naam.
Na ajabu ukitizama Katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na ukisikia hadithi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ashaddu nnasi balaan hum al-anbiya, wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala wale ndio wanaopitia mtihani mkubwa sana kushinda mtihani wa mtu yote.
Sallallahu alayhi al-anbiya. Naam. Allahu akbar. Naam.
Sawa. Kwa hivyo sunna ya kupitia mtihani hii ni lazima, kwa sababu tamhis ni kujua nani mkweli na nani aliyokuwa kupambanua na hawa na mkuchuja.
Naam, naam. Kupambanua baina ya hawa na wale, kuchuja. Naam, naam, naam.
Allah ibarak fik.
Amin.
Kwa hivyo
Naam.
tunajua mtihani lazima tupitie mtihani, na bal sasa tuingie aya ingine ambayo inazungumzia aina ya mitihani.
Naam. Ndiyo, ndiyo.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala nabluwannakum, lam hapa ni taakid kuwa tutawapeni mtihani bila shaka yoyote.
Aha. Bila shaka.
Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin.
Naam. Naam. Allahu akbar, Allahu akbar.
Sawa?
Allahumma ij'alna minhum.
Tizama aya ya kwanza katika hii aya, mtihani, balaa au ibtilaa ya kwanza au mtihani wa kwanza umeanziwa nini?
Khofu,
Alkhawf,
uoga.
uoga, khaufu.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Sawa. Na hii dalili kuwa khaufu ni maradhi, yani ni mtihani mkubwa. Khaufu ni mtihani mkubwa sana kushinda upungufu wa mali na nafsi, kwa sababu upungufu wa mali na nafsi ni vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala kisha viandika.
Naam, naam, naam. Wa mali nafsi. Naam, naam, naam.
Khaufu inaweza ikamuua mtu na inaweza ikamwacha apungukiwe na mali.
Allah. Subhanallah taala.
Tizama katika mtihani wa korona huu tunaopitia, watu kwa hofu waliopitia, watu wengine wapo yani tayari kutoa mali, kutoa nafsi, kutoa kwa sababu ya hofu.
Naam, naam. Ndiyo. Naam, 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 naam.
Sawa.
Kweli.
Kwa hivyo tunarudia swala kwa sababu hii maudhui ni refu sana. Turudie swala hapo uliposema watu wengine wanadai ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo, kwa nini haingilii?
Naam. Hasa wakisema kwamba yani ni mwenye rehma, mwingi wa rehma na mambo kama haya.
Sawa.
Naam, naam.
Imani yetu kama nilivyosema, mwenye rehma haina mfano.
Naam.
Kwa hivyo sisi imani yetu, mtihani wote tunaopitia hapa, tukiupokea kwa ridha na tukiupokea kwa imani kubwa juu ya Allah subhanahu na husnu dhanni billahi, dhanna nzuri juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kasema hata mwiba ukimchoma mtu basi ni kafara ya dhambi yake au kumpandisha daraja peponi.
Thabit. Allahumma salli ya dhambi lake daraja. Na Allahu akbar.
Na hapa nitatoa kisa.
Tafadhali Sheikh.
Alikuja mwanamke mmoja katika nchi za kizungu, na alijileta mwenyewe katika ofisi yetu ya kutambulisha Uislamu.
Ndio.
Alivyoingia pale nikamhisi kama ana huzuni kubwa.
Subhanallah.
Basi tukaanza kama kawaida kuzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala, uwepo wake na uwezo wake na kadha. Basi akaniuliza swala, akaniambia, nakuuliza nyinyi katika imani yenu mnapokeaje mambo ya maradhi? Subhanallah, ndio kipindi chetu.
Naam. Naam.
Nikamwambia maradhi sisi tunaipokea kwa ridha, na yani tunajua kuwa maradhi si kitu isipokuwa vitu hivi viwili, ima kufutiwa dhambi au kupandishiwa daraja.
Viwili. Allahu akbar. Naam.
Subhanallah, nilivyomwambia hivi Sheikh Rashid aliniambia what?
Allahu akbar.
Ha?
Aha.
Nikaambia sisi hatuchukulii mtihani wa Allah subhanahu wa ta'ala negative kabisa, hatuchukulii kuwa ni kitu kibaya, bal tunakichukulia ni kitu kizuri.
Baya. Naam. Bal huwa khairun lakum.
Kweli kweli tumeamirishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutafute njia za kujitibu, lakini hatulalamiki kabisa na mtihani tunaopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu malalamishi hayatabadilisha hali yoyote.
Naam. Allahu akbar. Kabisa, kabisa, kabisa.
Alivyosikia huyu mwanamke, nakumbuka mpaka hivi sasa hivi tunazungumza, kidogo machozi yamdondoke, na hali sio Muislamu, sio hata amini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo.
Allahu akbar. Allahu akbar. Masha Allah taala.
Basi akaniomba kitabu kuhusu kusoma jambo kama hili, kwa sababu wale watu wanaishi katika faragh, yani katika wapo katika wamepotea, hawajui wakipatwa na mtihani waelemee wapi, wafanye nini, kwa sababu wakienda kwa madokta yao, dokta wao wanawaambia yani stage imefikia kuwa hakuna tiba.
Allahu akbar. Wafanye nini? Naam, naam. Hakuna tiba.
Aha, sasa hapo
Au una miezi mitatu utakuwa umeshaondoka.
naam, hapo ndio akanambia, akasema kwa kweli mimi na ndugu yangu anaumwa sana na kaisha enda kwa madaktari na kama vile inaweza, yani hakuna hope, hakuna amali yoyote, hakuna yani njia yoyote ya kumsaidia, hakuna matumaini yoyote.
Naam. Naam. Hamna matumaini yote. Naam.
Nikaambia sisi kwa kweli yani kama nilivyokuambia, matumaini yetu chochote tutachopitwa hapa duniani basi taawidhi yake, malipo yake yatakuwa peponi.
Naam. Allahu akbar. Ha?
Umeona? Alitoka pale na nakumbuka nilimwahidi kwa apitie maji ya Zamzam. Nikamwambia we mpe huyu ndugu yako, kwa sababu haya maji ya Zamzam yana hadithi ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na hapa kadhalika tuwasahihishie baadhi ya ndugu zetu wanafikiri kuwa yani maji ya Zamzam lazima yamtoe katika ile tatizo aliyokuwa.
Tafadhali Sheikh. Naam, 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 naam.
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 Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ma Zamzam lima shuriba lahu, lima shuriba lahu, kwa nia ambayo wewe utainywa.
Shuriba lah. Naam, naam. Naam. Naam.
Kuna watu na wajua waliinywa kwa nia ya shifa wakatibika, wengine waliinywa kwa nia ya ushibe walikuwa na wakashiba.
Wakapona. Naam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Umeona?
Naam.
Nikamwambia wewe, najua kuwa yani mwanamke yule alibadilika katika ile imani aliyokuwa nayo ya zamani mpaka akafikia kuwa kakubali kuchukua maji Zamzam, na akanipigia simu, akaja akachukua yale maji kwenda
Allahu akbar. Mashaallah. Mashaallah taala.
kumpa ndugu yake huko nchini kwao.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Umeona?
Nini dauri ya duat katika hili Sheikh? Manake inaonyesha katika ulimwengu wa leo kuna wengi kama huyu ambao hawajui labda hata uwepo wa Allah, au labda wanakataa tu uwepo wa Allah pasina kuwa na elimu kwamba ya kubainishiwa haki kwa wapi.
Kwa kweli sisi yani kazi ya da'wa kama tulivyozungumzia katika kipindi au vipindi vilivyopita ni muhimu sana, kwa sababu inatuokoa sisi kabla kuwa sababu ya kuokoa wengine.
Naam. Naam. Wengine. Naam.
Na yani ukihisi watu hasa wakipitia matatizo, kama ukisoma katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala kaitaja hii zaidi ya mara moja kuwa binadamu akipitia matatizo pale ndani ya nafsi yake anajua kuna uwezo juu ya uwezo alikuwa anafikiri anao yeye, unaweza kumwokoa.
Allahu akbar. Ina maana hapo mganga anakuwa hayupo, daktari hayupo, kuna uwezo mwingine mkubwa kuliko mganga, kuliko daktari, kuliko mchawi.
Hayo naam, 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 naam.
Naam.
Sasa kwa hivyo sisi tutumie fursa au tuitumie fursa hii kuwaonesha binadamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo.
Naam.
Na lilasaf, nasema kwa masikitiko, kuna wengine walivyoathirika sana na mazingira yaliyokuwa sio ya Kiislamu, na katika Waislamu hawa ambayo hata akisikia shekhe anazungumzia kwa sababu ya balaa hii ni maasi, yeye atakwambia la, hii ilitengenezwa, hii imerushwa, hii kuna vita hakuna haya.
Naam. Ndio, ndio, ndio. Naam, naam. Ana
Nani anaopinga kuwa imetengenezwa au imerushwa au kadha? Sasa mfano mtu akija kumuua mtu mwingine, sawa, si yule aliyokuja kuua sikaja kufanya uaji, nani aliyoathirika?
ndio. Yeah. Aliyeuawa.
Aliyouawa, sawa.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo si muhimu nani kifo kimekuja, sawa.
Naam.
Kadhalika si mashekhe wetu wakisema kuwa maasi yamesambaa, na ndio maana tunapewa huu mtihani kwa mujibu ya aya dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas.
Naam. في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. نعم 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 نعم.
Hata ikiwa vita baina nchi mbili au tatu au nne, wewe utadhurika vipi isipokuwa ukiwa wewe na imani thabiti juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu mwana uwezo kukukinga.
نعم.
Kabisa kabisa.
Sawa.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo kwa nini tunakuwa wabishi katika hili? Yani mashekhe wetu au dua wetu wanatuhimiza turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wanasema kwamba shekhe, nchi ambayo imeliweza janga la korona halikujua yote haya. Tunarudia katika masala ile ile shekhe kusema kwamba hawaambatanishi maradhi au maafa yanayotokea ulimwenguni na maasi ya binadamu. Wanasema kwamba nchi ile ni nchi ambayo haijui uwepo wa Allah, wanaabudu labda kadha ambaye sio Allah.
Ajabu, ajabu Sheikh Rashid, si ndio hao hao wanaosema hivyo ndio walikuwa wanaturushia kwa rais wa ile nchi kaenda msikitini?
Naam, naam. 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 Allahu akbar. Naam, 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 naam.
Ajabu, mbona leo tunachenga?
Naam. Naam.
Wakana al-insanu akthara shay'in jadala.
Jadala. Naam, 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 naam.
Si ndio wenyewe walikuwa wanaturushia, wanasema kaenda kuwaomba Waislamu tuombeni.
Subhanallah. Ombeni dua. Naam, naam.
Subhanallah, kwa nini tunasahau?
Fitra.
Kwa nini binadamu unasahau haraka?
Fitra imerudi. Naam. Naam, naam.
Juzi tu tunaambiwa kuwa yule rais kaenda na katolewa katika picha na katika TV, vyombo vya habari, kwa kaenda msikitini kawaomba hata msamaha, kawaambia ombeni Mungu atuondoshe balaa hii yote.
Ndio. Naam. Naam. Na hata ukiuliza nani aliyeumba ardhi na mbingu na utasema Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Shekhe, mazingatio na Muislamu leo anataka aishi vipi pamoja na yote haya shekhe, ili ahakikishe kwamba yeye anamridhisha Mola wake Subhanahu wa Ta'ala.
Kuna aya katika surati Al-Ma'arij
Naam. Allahu akbar. Ha?
inatueleza yote hayo.
Allahu akbar. Ma farratna fil kitabi min shay.
Innal insana khuliqa halua idha massahu ash-sharru jazua wa idha massahu al-khairu manua.
Allahu akbar. Binadamu. Naam. Manua. Allahu akbar.
Hebu watafsiria ndugu zetu.
Hakika binadamu ameumbwa katika papara.
Naam.
Idha massahu alkhairu,
Idha massahu ash-sharru jazua
ikiwa amepatwa na shari anakuwa ni mtu mwenye hofu,
wa idha massahu al-khairu manua
na akipata mali akatajirika basi anakuwa bakhili, isipokuwa wanaosali.
illa al-musallin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Naam,
Kama nilivyozungumza nikasema
naam,
khauf ni msiba mkubwa, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kauanzia pale.
Allahu akbar. Sheikh, hapa imenijia katika fikra zangu kitu Allah mtukufu ana hikma gani kusema bishai'in min alkhawf?
Kwa sababu
Ni kipande, sio hofu.
yani kwa sababu khaufu ya hapa ni hata ikiwa tutavyoiona ni kubwa, haitalinganishwa na hofu ya mtu kuingia motoni, waliyadhu billah.
Naam, naam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ile ni hofu ya moja kwa moja kule.
Naam, naam.
Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sifa za waumini, la yahzunuhum alfaza'u alakbar.
Alfazau alakbar. Allahu akbar, hofu kubwa ile.
Aiwa, haitawashtua siku ya kiyama waumini.
Aha. Allahu akbar. Allahumma ij'alna minhum ya rabbil alamin.
Na amin. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat al-Ma'arij anatufundisha waumini wanatakiwa wazingatie au wapambane na matatizo haya kwa vipi?
Aha. Allahu akbar.
Sawa?
Mhm.
Kuwa wakiwa wanasali.
Mhm.
Innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua illa almusallina alladhina hum ala salatihim daimun walladhina fi amwalihim haqqun ma'lumun lis-sa'ili wal mahrum.
Naam. Qum ma'lum. Naam, naam.
Kwa hivyo wanaosali na wanatoa.
Allahu.
Na tujue Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kasema sadaqa inamwepusha binadamu, sawa, na shari.
Naam, naam. Ndio.
Kwa hivyo binadamu anatakiwa sasa katika hiyo hofu atoe sadaka.
Naam.
Ya Rabbi, unipunguzie hofu hii.
Allahu akbar. Naam. Naam.
Ya Rabbi, nipe utulivu katika nafsi yangu. Kwa sababu tusisahau sifa ya waumini ambayo itaendelea mpaka siku ya Kiyama.
Naam, naam.
Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillahi ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub.
Qulubuhum bidhikrillah. Allahu akbar.
Ndio maana tulipingana na watu wale waliopata hofu wakaanza kukimbilia madukani kukusanya na kusomba vitu, utafikiri yani eti sasa mimi kinashangaza, kiyama kikisimama ataweza kula?
Ndio. Kiama kimesimama. La.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Umeona, ndio maana tumepingana na hiyo.
Ndio, ndio.
Tumesema hautakiwi wewe upate hofu kama ile.
Naam, naam.
Naam, unatakiwa wewe ujiandalize na masaibu yoyote yakitokea, uwe umeishajiandaa, lakini sio kwa njia ambayo tuliyoiona na tunayoona, kwa sababu sisi ni Waislamu waumini, tunajua Allah subhanahu wa ta'ala.
Kweli, kweli. Naam, kweli. Bali shekhe, samahani kwa sababu ya wakati, shekhe wangu kipenzi, tumeona kwamba hata katika watu wa sayansi na madaktari wanalizungumzia swala zima la hofu kwamba halifai katika wakati huu kwa sababu inadorora au inazuia ile kinga ya mwili inakuwa inaathirika, taathir salbi, hata inakuwa maradhi yenyewe ya corona kumwingia na kumathiri mtu moja kwa moja ni rahisi zaidi.
Naam, naam, linaathiri. Wanasema ammunition system, unatakiwa wewe hata ukimtembelea mgonjwa usimzungumzie kitu ambao negative, usimzungumzie kuwa tumeshaandaa sanda yako na
Naam. Naam. Allahu. Au kuna mmoja aliugua kama wewe akafa. Naam.
tumesha kuchimbia kaburi. Na hapa nitakupa kisa kilitokea hasa.
La ilaha illa Allah. Naam.
Kuna kijana alitoka hija na alikuwa na kikohozi, na hicho kikohozi kiliendelea takriban miezi miwili.
Subhanallah. Naam.
Sasa kila anapoenda kwa madaktari wanampa dawa za kawaida kadha, mwishoni hakuridhika jamaa, akaenda yani hospitali kubwa, akasema hebu nifanyieni nani utafiti, kwa nini hichi kikohozi akiishi?
Ndio.
Umeona? Alivyofanyiwa utafiti akaambiwa na kensa.
La ilaha illa Allah.
Haikuchukua nusu saa mtu kafa.
La ilaha illa Allah.
Na nusu saa haikupita jamaa kafa kwa hofu
La ilaha illa ile njia ile aliyoambiwa.
alivyoletewa habari.
La ilaha illa Allah.
Umeona?
La ilaha.
Ilimuua nusu saa haikuchukua jamaa alikufa. Na hali alikuja hospitali anatembea, akaondoka, anatembea, yani anaenda anarudi, maisha yake ni nini?
La ilaha illa Allah.
Kikohozi tu.
Subhanallah, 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 subhanallah.
Umeona? Kwa hivyo hofu hatutakiwi. Yani mimi ambao kinanisikitisha Sheikh Rashid, watu leo hawana isipokuwa asubuhi ukiamka, hata umekuwa wallahi, kuna rafiki yangu mmoja anasema nimeifuta WhatsApp kabisa, nimeichukia kabisa.
Naam. Umechukia. La ilaha illa Allah.
Kwa nini? Anasema hatuamki isipokuwa habari ya kuwa wamekufa 300, wamekufa 500, alafu unaambiwa andalizeni sehemu za kuzika, za kukosha maiti.
Naam. Wameathirika elfu. La ilaha. La ilaha.
Yani hatutakiwi tuchukulie mambo kama kweli mtihani unakuja, mwenye rehma yupo Allah subhanahu wa ta'ala, na kutupa mtihani haipingani kabisa na rehma zake, kwa sababu katuwekea zawadi kwa kila mtihani tunaopitia.
Naam. Ndio. Kabisa. Naam, naam, naam.
Umeona? Lakini habari tusiziipe yani uzito kushinda uzito wake, kwa sababu tunatakiwa sisi katika kupitia mtihani kama hii tujikumbushe na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo wake, na mwenye uwezo wa kutuepusha na kila kitu, mwenye uwezo wa kutuponesha hata bila sababu yote.
Uzito kuliko uzito wake. Naam. Naam, naam, naam.
Unaambiwa corona au virusi hii corona haivumilii temperature zaidi ya 26.
Naam. Allahu
Tupo sasa hivi tunajiandaa kupokea 50 degree 50.
joto. Naam, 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 naam. Naam.
Kwa hivyo watu waliokuwa wanasema wanachukia joto sasa hivi wanatamania ifike haraka, ya Rabbi ije haraka.
Wanamwomba Allah ije haraka.
Subhanallah, kwa sababu hapa Mwenyezi Mungu katufungulia baadhi ya hikma ya mitihani tunaopitia, ya joto, ya kadha ya kadha, ili ujue kwa yeye subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu hafanyi chochote isipokuwa kina hikma.
Naam. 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 Sheikh Saudi, swali letu la mwisho katika kipindi cha leo, kitu gani au nasaha gani ambayo unaipa ulimwengu mzima kama na Waislamu na wale ambao sio Waislamu kupitia janga hili?
Naam.
Hasa tumeona kwamba watu katika dini tofauti tofauti wameweza kurudi kumwomba yule ambaye aliwaumba.
Subhanallah, subhanallah.
Naam. Naam.
Kwanza tujirekebishe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kama tulivyotaja, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydina.
Allahu akbar. Kwa sababu ya mikono ya watu. Naam, naam, naam.
Naam. Kwa hivyo tujirekebishe.
Naam.
Corona imetuonesha mambo mengi ya ajabu.
Allahu akbar.
Wale walikuwa wanaicheka ghashwa na niqabu leo wamekuwa wanaivaa wenye sawa.
Naam. Naam. Allah. Naam.
Hiyo moja.
Watake wasitake.
Sehemu nyingi zimefungwa za qimari, sehemu za wanaofanya za mziki, masehemu yote ya fasadi yamefungwa.
Naam. Uzinzi. Naam, naam.
Ndio umeona
Bali hata Sheikh Saud samani, hata wanasema hali ya hewa imekuwa safi kwa nisba muayyana.
imekuwa safi. Sawa, subhanallah.
Naam, naam.
Na sio hivyo tu, kanifurahisha jamaa mmoja aliandika neno zuri, anasema ingekuwa hii virusi ina dini basi ni dini ya Kiislamu, kwa sababu imeondosha maovu mengi sana duniani.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sawa.
Na ni risala kwa walimwengu wote.
Naam, risala kwa ulimwengu wote kuwa kuzingatia amri Allah subhanahu wa ta'ala ndio kujiepusha na shari ya virusi yote.
Naam. Naam.
Leo unaambiwa mtu yote aliyokuwa ananawa sana mikono yake, anaosafisha pua yake, anaosukutua mdomo wake, hawa ni chance ya kupata corona ni kidogo. Kwa hivyo sala tunasali na udhu, sawa.
Ndio. Naam, udhu. Naam, naam.
Na labda tumalizie kwa barua au message moja nzuri sana ya WhatsApp.
Tafadhali Sheikh. Katika dakika moja inshallah.
Kwa kweli nimeipenda sana ile.
Kwa dakika moja Sheikh.
Inasema kuwa leo tulivyokuja kuamrishwa tukae manyumbani, tumejiona kama tupo jela.
Naam.
Sawa?
Naam.
Tumetamania maisha yetu yarudi kama yalivyokuwepo kabla, na hali kuna watu walikuwa wanalalamika na yale maisha.
Ndio.
Sawa? Hapa ndio tumekumbuka thamani ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu yote atalala kwa amani na afya zake na chakula japo siku hii, kumbe ana neema kama vile kapewa dunia nzima.
Allahumma salli wa sallam. Naam. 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 Aimiliki dunia nzima.
Sawa, umeona?
Naam. Naam.
Sasa leo tunatamania turudi hata ile hali ya dhiki ya kwenda shuleni, ya kwenda kazini, tumejikuta subhanallah alazim, kumbe kuna hikma na ilmu nyingi tumezipata katika.
La ilaha illallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Sheikh Saudi, mimi nakwambia mpaka leo na utamani utamu wa kusali msikitini.
Naam, hakika hakika hakika, naam.
Hakuna utamu kama huo Sheikh. Hakuna. Allah mtukufu akujalie kila khair Sheikh, akuumini rahma, vile vile atulinde sisi hasa tunaiombea dua nchi yetu na Waislamu wote ulimwenguni, na vile vile corona hii sababu ya kurudisha watu katika fitra al-Islam, wamjue Allah, wajue uwepo wa Allah, wajue uhakika wa uwepo wa Uislamu na ukweli wa Uislamu na uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuwatia hofu watu kwa kiumbe ambacho hata hakionekani kwa macho ya kawaida.
Amin ya rabbil alamin. Amin ya rabb. Na uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Sheikh Saud, jazakallah khair.
Allahu amin.
Umefikisha na Allah mtukufu ajalie sisi wasikilizaji tuwe ni wenye kutekeleza yale ambayo mnatufikishia mashaikh wetu.
Amin. Amin.
Jazakallah khair.
Barakallah fik.
Tibta wa taba mshak wa tabawwata min aljannati manzila.
Wa iyyakum, amin.
Alikuwa na sisi katika kipindi chetu cha leo adhimu kabisa, wanaotafuta nuru ya haki, na mmeona katika kipindi chake Sheikh Saud Al-Hashmi vipi ameweza kuletea visa mbalimbali ambavyo wale ambao walikuwa wanaitafuta nuru ya haki hatimaye wakaipata kupitia mashaikh wetu kama Saud Al-Hashmi na wengine ambao ni wengi wanaofikisha da'wa katika ulimwengu wa Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, tumefika mwisho kipindi cha leo. Inshallah taala haya tukutane katika kipindi kipya cha wale ambao wanatafuta nuru ya haki. Allah ajalie mimi nawe tuwe miongoni mwao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi peponi.